Kuna mshikaji mmoja aliniambia sema Big Y ile remix ambayo ilibidi afanye na Chibu, Chibu akaona Big Y ngoja kwanza, we bado inabidi ujiwinde kwanza, empiga kwanza na huyu Lava Lava tuondoke.
Hiyo iko hivyo. Hiyo kwanza niambia watu kitu kimoja. Unajua hapo kuna bondi yangu mimi na Lavalava ni kubwa sana. Ukiangalia interview ya Diamond alizungumzia wimbo wa mwaka huu aliletewa na Lavalava. Yeye yuko zake ofisini, Lavalava ndo alimuonesha, bwana hebu angalia wimbo. Kwa hiyo ukiangalia hapo kuna bondi nzuri kwamba Lavalava ndo alimpelekea wimbo, bwana hebu sikiza bwana, kuna mchizi ametoa wimbo wake mkali sana. Diamond kweli akauangalia, na kwenye interview ambayo alifanya Diamond Platnumz aliongea kwamba mimi wimbo naletewa na Lavalava. Kwa hiyo Lavalava ni mtu wangu wa karibu sana, mwanangu, tuna chemistry kubwa sana. Na baada ya pale tulikuwa tunaongea sana kwa sababu ile wimbo ilikuwa 2021 mwezi wa kwanza, kwa hiyo tulikuwa tunapiga sana story. Ilibidi nimweke kwenye remix ya Ujinga, unajua Ujinga remix yake ilibidi awepo Lavalava. Kwa hiyo tukawa kuna vitu vyetu ambavyo vingi vilikuwa vimeingiana, mimi nilisafiri nilikuwa Nairobi. Yeye ilibidi vitu vingi atumiwe, faili ambayo mtu ambaye ilibidi tumcheki akawa hapatikani. Kwa hiyo tukaona labda project haikupanga iwe hivyo. Alhamdulillah tunashukuru project hii nyingine imetoka kwa Lavalava imehusika. Kwa hiyo sio kwamba labda ni kwa sababu wa Diamond kufanya ile remix ndio imetoka na Lavalava afanye, hapana. Hiyo ni chemistry ya muda mrefu na kilipangwa. Kile kitu ni maandiko unajua. Yeah.
Kwa ndo ni kama Lava Lava kwa upande wako anaenda kama connector, yeye ndo anagawa michongo ya Big Y usafini pale.
Mwanangu siwezi kuzungumzia kama nagaa michongo. Leo kuna vitu vingine ni maandiko, ndio maana nasema ni maandiko. Yaani chochote tunachoishi na tunachopitia ni maandiko. Hivyo vitu vyote vimeandikwa. Kwa hiyo hata ile Chibu kuzungumzia ile ni maandiko pia, aliandikwaga tu kwamba kuna siku fulani tarehe fulani Chibu atamzungumzia kiumbe kinaitwa Big Y. Kwa hiyo vyote hivi vinavyotokea ni maandiko yani. Sio kwamba eti labda ni connector ambaye ni ana connect labda michongo yangu na ndo anafanya mipango yangu inaenda kupita kwa WCB Wasafi, hapana. Ni ile tu kwa sababu ni mwanangu na anapenda anachokifanya. Yeye kwanza anaimba Baibuda, unajua. Yeye muziki wake tofauti na muziki wangu mimi. Na ukiona mpaka mtu ana feel sound anayoifanya, unajua ni kitu kikubwa sana. Yeah.
Umeniambia kwamba hapa Lava Lava ndo kama alimaliza mchongo, lakini pia kuna baadhi ya watu wanaona kama hii imekuja kama ni connection pia. Wewe ni miongoni mwa watu ambao pia unafanya mziki wako na wale kule wanafanya mziki wao. Mchongo wa kuonesha kwamba yule anafanya mziki wa tofauti na wewe mziki wa tofauti haukuingia kimaslahi kwamba sasa ehe, wewe unafanya mziki wa tofauti, hii ngoma nzima mimi ndo miondoko yangu, wewe si ndo umekuja huku mkwanja ipatikane, au ile ni lebo ujue kufanya nao kazi, wale inasemekana ni pazito kidogo, umewalipa?
Pazito so pazito, yani sio pazito kidogo, pazito sana. Unajua tayari ni record label ambayo imeshajitengeneza na ina, yani ni kubwa, yani kwa sababu hata mimi mwenyewe tu ile post tu ya Lavalava tu kushare tu kwenye ukurasa wake yeye ambao una follow zaidi ya milioni watu ambao wamemfollow na mfuatilia, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kuna vikao, ndio maana nasema kuna vitu vingi ambavyo tumezungumza na upande wa digital, yani upande ule wa platform, tukakubaliana. Kwa ni makubaliano ambayo mimi najua, na video muda wote kwanza sasa itatoka, so watu wasiache tu kustream, track imetoka na watu wasiache kuliangalia katika Tinga. Ndio kusema.